Katika gazeti la Daily News habari kubwa ni kuhusiana na Rais Jakaya Kikwete ambaye amesema anatarajia uchaguzi utafanyika katika hali ya amani na kuwaonya wale wote ambao wanapanga kuleta vurugu. Habari nyingine inasema Tume ya Taifa ya Uchaguzi imewaonya wanasiasa kutotumia viongozi wa dini kufanya siasa. Habari nyingine inasema watu 8 wamekufa na 6 kujeruhiwa katika ajali ya gari iliyotokea mkoani Mwanza. Hilo ni gazeti la Daily News katika ukurasa wake wa mbele. Pia habari nyingine inasema utalii kufanya vizuri licha ya kutangazwa vibaya, na pia gharama za uchaguzi zinapatikana, unaweza kupata taarifa kuhusiana na kiwango cha gharama za uchaguzi za kampeni za uchaguzi katika gazeti hili la Daily News kurasa za ndani. Majira lenyewe linaandika Kikwete azijibu hoja za Ukawa. Habari nyingine inasema tunasonga mbele, asema Mbatia. Na katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira kuna picha inamwonyesha Rais Jakaya Kikwete akisalimiana na baadhi ya wafanyakazi wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora baada ya kutembelea makao makuu ya tume hiyo kuzungumza na viongozi na wafanyakazi kuwaaga. Hilo ni gazeti la Majira katika ukurasa wake wa mbele. Mtanzania kwa upande wake linaandika Lowassa Magufuli kimya kimya, leo kurudisha fomu tume ya uchaguzi, Kova apige marufuku wafuasi kuzomeana. Hilo ni gazeti la Mtanzania. Ufisadi wagubika zabuni uagizaji mafuta, linaandika Mtanzania. Mgombea urais ACT hadharani, ni gazeti la Mtanzania katika ukurasa wake wa mbele. Tukiachana Mtanzania, Habari Leo lenye linaandika nimefanya mambo makubwa, asema Rais Jakaya Kikwete, na pia msajili avionya vyama kwa kampeni za vurugu. Hilo ni gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele, ambapo pia limepambwa na picha inayomwonyesha Rais Jakaya Kikwete akisalimiana na wafanyakazi wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora wakati alipotembelea makao makuu ya tume hiyo kuaga. Na gazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani Bingwa linaandika Busungu Ngoma wapewa mikoba ya Azam. Striker Papa Niang atua Simba. Kaseja apewa siku 180 Mbeya City. Robben mtabiria makubwa Depay. Pedro aenda Chelsea na Otamendi Man City, linaandika Bingwa. Tukigeukia katika kurasa za michezo na burudani, Habari Leo linaandika Kaseja mali ya Mbeya City. FM Academia yatimiza miaka 18 leo. Taifa Stars yafuta ziara ya Oman. Mtanzania linaandika Simba ya mnasa Okwi mpya. Chelsea kumtambulisha Pedro Rodriguez. Gazeti la Majira lenyewe kwa upande wake linaandika TFF wapiga stopu mapro VPL, Newcastle ya mnasa Thauvin na Wema kuongoza wasanii kumpigia debe Magufuli, linaandika Majira. Daily News kwa upande wake linaandika wachezaji wa Tanzania tayari kwa mashindano ya dunia yanayofanyika Beijing, na Taifa Stars iko tayari kwa safari ya kwenda Uturuki. Hilo ni gazeti la Daily News. Kwa ufupi, hizo ndizo dondoo za magazeti ya leo.